Kijana, mkeo ndo chanzo cha matatizo yako na ndiyo sababu ya wewe kutofanikiwa katika maisha yako.
Kivipi sasa mtaalamu?
Kijana, nikikutazama mbona wewe ni tajiri sana. Ulipaswa kumiliki magari, ulipaswa kuishi maisha mazuri, ulipaswa kuwa na majumba ya kifahari. Lakini kwa huyu mke uliye naye, hata baskeli hutokuja kumiliki.
Sasa mtaalamu, unasema kwamba mimi mke wangu ndo chanzo cha matatizo yangu, na ukizingatia kweli hata baiskeli yenyewe sina. Nitatumia njia gani au nifanye kitu gani ili hivyo vitu viweze kuja kwangu, hayo majumba, magari niweze kuyamiliki?
Shika hiki kisu. Shika hiki kisu. Nenda kamuue mke wako kwa mikono yako wewe mwenyewe, na kilichobaki niachie mimi, na huo ndio utakuwa mwanzo wa mafanikio yako.
Sasa mtaalamu, unaniambia kwamba nichukue hichi kisu niende nikamuue mke wangu, na hizi pesa natafuta kwa ajili ya mimi na mke wangu, na hizi mali natafuta ili nikafurahi mimi na mke wangu. Sasa kuna maana gani ya mimi kuzipata hizi pesa wakati mke wangu tayari anakuwa hayupo duniani? Nitafurahi na nani sasa mtaalamu?
Kijana, huu ndo msaada wangu niliokupatia. Sasa wewe utachagua kati ya pesa na mapenzi. Ukichagua pesa, fata nilichokuelekeza, na kama unachagua mapenzi, nirudishie kisu changu.
Sasa mtaalamu, kwani hatuwezi tukafanya namna yoyote au tukabadilisha hata masharti?
Ondoka, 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 ondoka!
Mwanangu, shida nini? Mbona unakuja unajificha ficha hapo? Kuna tatizo mume wangu?
Nihurumie, nihurumie.
Mke wangu, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Pia naomba unisamehe.
Kusamehe kwa lipi mume wangu?
Nilikuahidi vitu vingi mke wangu, nilisema ningetoka kazini nitakuletea vitu vingi, lakini mwisho wa siku nimerudi sina chochote. Nimerudi hapa mke wangu.
Yaani hicho ndo kinakupa shida mume wangu. Unakuwa unakuja hapo unalia, hauna amani. Mwenzio mimi sipendi. Usichokijua, mimi mke wako sina haraka na hivyo vitu. Maana vinatafutwa, sawa? Alafu unatakiwa kujua kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa. Huenda leo umekosa, amini siku nyingine utapata baba, sawa? Riziki mafungu saba, la kwetu halijafika, sawa baba? Siku likifika utafurahi.
Nihurumie, nihurumie ya dunia.
Kaka, bwana mguu ni wa kwako. Siku ya kwanza nilikuja, tena siku ya pili nimerudi.
Sawa.
Nakumbuka ulinielezea kwamba kuhusu na ile swala la umaskini, umeona? Ulinielekeza kwa mtaalamu niende, lakini nikafika mtaalamu nikamuelezea, ila akaniambia suluhisho la matatizo yangu niweze kuondokana na hii hali inabidi nimuue mke wangu. Lakini nikambishia, nikamwambia bwana, mimi mke wangu nampenda. Akaniambiaje niweze kuondokana na haya matatizo inabidi nimuue mke wangu, akanipatia na kisu. Sasa kaka, ili swala yani mpaka nashindwa hata nifanyaje, na mke wangu nampenda kaka.
Lakini sasa mimi nikukumbushe kitu. Wakati unaenda kule, ulitakiwa ujue kwamba hakuna mtaalamu yoyote au mganga yoyote wa kienyeji ambaye anaweza akakutatulia matatizo yako, au akakusaidia shida yako uliyoenda nayo pale bila wewe kutoa kitu chochote au bila kukupa masharti yoyote. Labda hapa cha kuangalia na kujaribu kubalance, tuone uzito wa hilo sharti alilokupa, lakini pia tuone tunafanyeje. Na mimi ulivyonifuata mara ya kwanza ukanielezea maisha tunayoyaishi kwamba wewe umechoka ndugu yangu. Sasa mimi siwezi kuwa na ajizi au na roho mbaya wakati nimeona watu wengi wananufaika, wanatajirika, wanamiliki pesa kwa kupitia yule mzee. Unaona? Sasa na mimi kaona ndugu yangu wewe unaweza ukanufaika pia, ukawa tajiri, yani wewe hapo kukaa kiti kimoja na hawa akina Mo, akina Bakhresa ni swala la kawaida sana, yani ukishatimiza yale masharti ya yule mtaalamu. Kuna mimi nikaona ndugu yangu, kwa nini uendelee kuteseka na haya maisha umeachoka, na wakati mimi msaada wa kukupa ushauri upo. Sasa mimi lengo langu na ushauri wangu wa mwisho ni wewe tu ndugu yangu. Sikiliza moyo wako unasemaje. Kama unasikia ndani ya moyo wako unasema unapenda sana utajiri, fresh tu. Lakini kama unaona unapenda sana huyo mwanamke bado unampenda ndani ya moyo wako, basi achana na utajiri, endelea na baby.
Sasa kaka, sawa pesa naipenda. Kwani ndugu yangu wewe pesa uipendi? Wewe ni hali ya maisha hata tunayoishi.
Mimi utajiri napenda sana tu. Yaani kumiliki pesa, watoto wakali nini? Napenda.
Kwani hujaenda sasa kwa mtaalamu?
Sasa hapo ndo kuna issue hapo. Na hapo ndo kuna point. Unajua mimi ngoja nikwambie kitu. So, unaona huyu mtaalamu alivyokuambia kwamba umuoe mkeo ndo utakuwa tajiri. Sasa kama hujajua, hiyo ni sadaka, hiyo ni shukurani. Si umeelewa? Sasa haya. Mfano mimi nimeenda kutafuta huo utajiri. Haya, mimi natoa shukurani gani? Kwa sababu mimi sina wazazi, sina ndugu hapa. Watoto sina, mke mwenyewe sina. Haya, mimi natoa nini sasa?
Kwani kaka wewe kuhusu mke si unaweza ukaoa ndugu yangu?
Hapo sasa kuoa mada nyingine. Hiyo kuoa ni mada nyingine. Na ndio maana mimi hapa nilikuwa navuta vuta upepo. Sasa wewe ndugu yangu, huyo mkeo mwaka wa 4 huu hata mtoto mmoja hamjapata. Sasa wewe unategemea nini? Ina maana yule hata faida hana. Baba mimi sitaki niingie sana, lakini kama una akili hapo ushaelewa.
Da kaka, hili swala ni gumu sana.
Swala ni gumu, lakini sasa kama pesa tunazitaka tutafanyaje? Na ukishafanikiwa wewe ni sawa na mimi nimefanikiwa.
Da, basi sawa, nitajua namna ya kufanya.
Lakini sikiliza sana moyo wako. Mimi hapo siwezi kuongeza neno.
Hodi. Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Toka nitoke miguu yangu kufika hapa nimesemea salamu nyingi sana. Samahani. Nitie huyo mmeo.
Mume wangu mimi hayupo toka asubuhi, mimi humu ndani nipo mwenyewe.
Dada, sura yako ni tofauti na kile unachokiongea. Samahani, nitie mmeo.
We!
Karibu mzee. Kwa ndani nimelala huko da, sema kambona niita. Karibu.
Okay, ulikuwa umelala. Acha nikwambie kitu kimoja. Kilichonileta hapa. Sasa kelele tusikie majirani. Wala mke wako ulimleta mwanzoni. Nilija kodi ya nyumba niondoke.
Sasa mzee, najua unanidai. Ila nilikuwa naomba univumilie japo wiki moja tu kuja.
Wewe koma. Nikuvumilie nini? Wiki gani? Hiyo miezi 6 wiki ngapi? Miezi 6 na wiki ngapi? Acha kunivuruga kijana, acha kunizingua, acha kunielimisha majini yangu nimetoa kule kistaarabu. Na hapa naongea taratibu mke wako asisikie. Tunalipana kistaarabu, kishikaji, kibaharia. Kwa sababu wewe unafanya mauzauza. Nimefika hapo kutoka nduki moja, bubu nikakimbia wazazi sijakuona. Kaja mwanamke wako mnabadilishana. Unakuja wewe afu unakuja mbeti nilikuwa nimelala juu mzee juu nini utajua mwenyewe sana hivi. Nakupa siku hizi tatu ya urafiki kama urafiki, ya kuvumilia. Ya pili, ya tatu nikigusa hapa nisikukute wewe ama nisikute huyu mke wako ama nikute vyombo hapa vinaondoka vyenyewe. Ni hilo tu jepe.
Asa mzee, samahani. Siku tatu ni ndogo mzee. At least nimekuomba walau wiki moja tu. Hela yako utaikuta mzee wangu.
Nimekwambia hiyo miezi na wiki ngapi? Sitaki kwaya, punguza kwaya. Siku tatu. Nisikute ama nikute vyombo vinaondoka vyenyewe na miguu yako.
Siku tatu ndogo mzee. Mtaalamu, nimerudi kwako kwa mara nyingine. Masharti ulionipatia nimeshindwa. Kumuua mke wangu ni ngumu. Nimejaribu karibia mara tatu, nimeshindwa. Nimerudi kwako, huwezi kunibadilishia japo hata masharti. Niambie chochote nitafanya, ila sio kumuua mke wangu mtaalamu.
Kijana, sina masharti mengine. Mimi nilizani umekamilisha kazi yangu, alafu umerudisha kisu changu. Sasa nilikwisha kwambia utachagua kati ya mapenzi na pesa, na kama unachagua pesa, nilikwisha kwambia nenda kamue mke wako, na kama unachagua mapenzi, nirudishie kisu changu.
Nakuomba kwa mara nyingine, nipo tayari kufanya chochote utakachoniambia, ila tu sio kumuua mke wangu. Mke wangu nampenda sana.
Sina msaada mwingine, sina msaada mwingine, sina cha kukupatia, sina masharti zaidi ya haya kijana. Nimesema kama umeshindwa, rudisha kisu changu, rudisha kisu changu kama umeshindwa. Sina msaada mwingine.
Kijana, mkeo ndo chanzo cha matatizo yako na ndiyo sababu ya wewe kutofanikiwa katika maisha yako.
Sasa wewe ndugu yangu, huyo mkeo mwaka wa 4 huu hata mtoto mmoja hamjapata. Sasa wewe unategemea nini? Ina maana yule hata faida hana.
Nihurumie, nihurumie.